Kwingineko, visa vya itikadi kali na mashambulizi ya kigaidi nchini vimeripotiwa kupungua kwa kiasi kikubwa katika muda wa miaka 2 iliyopita. Wizara ya Masuala ya Ndani na Usalama wa Kitaifa aidha inasema kumekuwapo na visa vichache vya magaidi kutegwa vilipuzi ardhini, vingine vikilenga minara ya mawasiliano na polisi wanaoshika doria. Wizara hiyo hata hivyo imetoa hakikisho la kukabiliwa kwa visa vya kigaidi iwapo mswada wa kudhibiti ugaidi utapitishwa na mabunge yote 47 ya kaunti. Katibu mkuu wa wizara hiyo Raymond Omolo anasema jumla ya kaunti 13 zimeathiriwa na suala la umiliki wa silaha kinyume na sheria. Amekiri kwamba maafisa wa usalama wapo chini ya mashinikizo ya kuendelea kuwapo kwa hatari ya kukabiliwa kwa wote wanaotatiza amani katika maeneo hayo.
The strategy brings together state and non-state actors to strengthen resilience against violent extremism, prevent and counter radicalization and recruitment into terrorism.
And we wish to offer our commitments as County Assemblies Forum to ensure that this bill will sail through to its finalization, and we will support in ensuring that all county assemblies are able to adopt this bill.
As the chair of the Security and Foreign Affairs Committee of the Council of Governors, I reaffirm our collective commitment to collaborating with the national government agencies, development partners and civil society to ensure that the fight against violent extremism is inclusive and community-driven.
We have had minimal instances of violent extremism, but that is largely on account of a lot of work that our security agencies have been able to do over the years, but also the support that we've got from all the communities and the actors in terms of sharing of information, sharing of intelligence, but also being more proactive so that then we prevent issues or matters that would easily escalate.